Huyu ni jangili huyu.
Aindi vyote tuko navyo.
Eh.
Vyote tuko navyo.
Nyinyi mko nazo.
Kila kitu tuko navyo.
Amesema unaweza nifungulia, acha kushinda kunifunga.
Mfungulie.
Ngoja.
Eh?
Huyu atatoroka huyu mkubwa.
Amesema nifunguliwe.
Hata toroka.
Unaishi wapi sasa?
Sini
Kuja nionyeshe tu mahali unakaa. Wacha kucheza na kitabu, fungua.
kuna funguo nilikuwa nime.
So wewe ndio umemaliza pesa zangu. Nini wewe? Wewe ndio umemaliza pesa zangu.
Bana, msipigane, msipigane.
Nateseka hivyo vyote, kumbe huyu ndio mnakula na yeye pesa zangu.
Sasa nipatie surprise kwanza.
Surprise ni kofi.
I don't want peace. I want problems always.
Afande.
Kwa chonjo.
Ah. Habari bwana.
Mzuri sana kiongozi.
Salama.
Salama salama.
Alikuwa amepotea huko juu.
Huyu kijana alikuwa anakimbia.
Huyu alikuwa amekimbia?
Eh. Ndio.
Mmempata wapi bana?
Ndio atafuta mahali kukuza, hataki kunipatia chance ya kuenda kujisaidia. Unajua pia mimi niko na haki nijisaidie.
Simama juu basi.
Pia mimi niko na haki, mtu akisikia aje mpaka aulize mahali ameenda.
Stand up.
Mtu akiwa amefungwa haongei, unatulia.
Na ukisikia aje utafanya nini? Sawa ni.
Uko katika mikononi mwa polisi. Basi unapaswa kutulia. Haki ikipatikana ndio. Unajua mfungwa hana haki. Ongeza ingine.
Ongeza ingine.
Unajua hakuna kitu hakuna.
Ile shamba walileta documents zingine fake. Sasa amesema anaendea zingine original. Kuna ametumana original fake. Halafu zingine zinaonyesha hii shamba hii shamba.
Kuna mtu wa duka ametuambia shamba anajua mwenyewe.
Hii shamba ya mwenyewe.
Alafu documents ameletea ni fake muhuri mpaka muhuri suna ya document ukipiga muhuri inatokeanga nyuma.
Lazima itokee.
Nyuma, si ndio? Ndio inakuanga ile strong.
Yeah.
Hii ni kitu tu imeenda kwa cyber kaprintiwa.
Alafu eti anasema aende atafute zingine original.
Ndio amepigia tena msichana mwingine.
Eh, sasa ndiye amepigia msichana ingine, alishaleta fake, kuna msichana alikuwa anaitwa analeta original.
Basi hiyo ni thibitisho kwamba
Analeta fake. Sasa ni fake.
zile document ambazo alikuwa ameleta hapo awali, yani ni thibitisho kwamba shamba si la ukweli na ni la mama yule. Kwa sababu huwezi forge certificate useme uende ukuja na zingine original na ulileta fake, yeah, haiwezekani. So automatically hata hiyo maneno bila kuenda kotini eti kutetea ati nini bila kuweka sana, huyo mama anapaswa kurudishiwa shamba lake. Na huyu kijana awekwe ndani na achukuliwe hatua.
Maana shamba inaonyesha zile zinaonyesha shamba hii, lakini inasema ni fake.
Inaonyesha shamba lakini ni fake. Basi unajua what we shall do, bila tunaweza fanya hapa, kwa sababu kuna zile sheria za mashamba, kuna document za mashamba, kuna wale wataalamu wa mashamba. Hiyo hata tukiwatafuta already hilo shamba, kwa sababu hiyo certificate inaonyesha ni fake, automatically leo mtu atafungwa.
Songa hivi.
Na kuna kulingana na katiba yetu kuna sheria ambayo amevunja ya land. Unaona? EMCA 1999 EMCA inaitwa Environmental Coordination Management Act. Kuna hiyo sheria imewekwa hapo hata ya mashamba. Kusonga, kuna sheria nyingine kusonga songeza mpaka wa mtu, kuiba shamba la mtu, hiyo yote iko. Basi afadhali hata hiyo ya kwanza kuliko hii. Hii unaweza utafungwa miaka 10 kabla hujaanza kujitetea wewe mwenyewe. Basi hapo mimi naona huyu kijana awekwe ndani kabisa.
Ndani.
Kwa sababu kama tumechunguza tukaona kwamba hizi document ni fake. Na mwenyewe anamesema naenda kuleta zile original.
Original.
Automatically hata bila kuleta original umejifunga. Kwa sababu ulikuwa umeleta zile fake.
Si ndio?
Fake.
Automatically. You see?
Mm.
So report ni kwamba hizi document ni document usi na shamba ni la yule mama ambaye anaitwa Rose.
Ndio huyu hapa.
Sasa huyu ndiye Rose.
Rose mwenyewe ndio huyu.
Haiwezekani wewe ukatumiwa pesa na mama Rose ununue shamba, wewe ukaenda ukakuta wasichana wengine pale mkakula pesa. Sasa wakati amekukuta kukuitisha document za shamba lake, unamletea uhusi. Hata hiyo ni kumletea shida, sababu akikuta kwenye hiyo shamba na ana document, hata yeye utamuingiza kwenye shida bwana.
Imagine.
Basi nyinyi mumeweza kukutuka kabla huyu mama hajahamia kwenye hilo shamba ambalo si lake, akiwa na document gusi. Hilo shamba lingemfunga.
Ingemletea shida.
Na kwa sababu ya jambo hili, huyu kijana anapaswa kuwekwa ndani.
Labda tu tukutafutie mtu wa pikipiki mweke juu.
Gari yako iko?
Gari nimeacha pale, what we shall afande ako hapa.
Gari yake ndio ile. Unaona? Wamo.
No.
Gari ndio ile.
So vile utafanya kijana awekwe ndani, akiwekwa ndani tuendelee kufanya uchunguzi zaidi zaidi,
Gari ndio ile. Mulika gari huko.
na ili.
Atawekwa ndani ili wengine waweze kusoma kwamba unapaswa kuwa mwaminifu. Mama kama huyu ambaye umezaa naye, mko na watoto, watoto wako shule, wewe unaenda kutafuta wasichana hapa, wasichana hapa, una wadogo wadogo.
Wasichana wadogo wadogo wakiwaste pesa zangu zenye nimechokea.
Ni venye alikuwa mimi
Nafanya kazi nikitumia badala
Utajitetea hapa.
anasambazia wasichana pesa.
Wamesema askari kule ndani.
Atawekwa ndani.
Amesonga.
Tushapiga kona.
Anapiga kona.
naweza jitetea.
Mulika. Tufunge tu yeye.
Kile mimi nimesema huyu mtu kulingana na zile statement mwenyewe ameandikisha na ile report baada ya kukagua zile stakabadhi za jana zimefika katika ofisi yetu ya DCI na tumeweza kugundua kwamba ako na hata zingine ambazo anasema ni original. Maanake zile ameleta ni stakabadhi gushi. Basi kulingana naye na sheria ya Kenya hatuwezi mfunga kama koti haijaamua. Basi kama ofisi ya DCI tunaomba aweze apewe nafasi ili aendelee kutafuta witnesses na alete hata hizo document zingine anasema ni original tuzione, kwa sababu kama ako nazo kwanza zikikuja tutamshtaki na hii maneno ya feki, alafu turejelee kwa hizi original, kwa sababu tusiponaye tukisema tumfunge tuachane na original ili shamba litapotea.
Ya fake. Original. Tufuatilie.
Basi atafunguliwa, naomba aweze kufunguliwa aende akuje na zile stakabadhi original. Akikuja hapo koti itachukua nafasi yake na sisi tulete ripoti yetu ya uchunguzi vizuri sana ili na tukuje pia na wale wa commissioner wa mashamba ili tuweze kuleta ripoti kamili na ili tuweze kuona huyu mama aweze kuona haki yake.
Haki yake.
Basi nikileta ofisi ya DCI afunguliwe, aende akuje na hizo document na pia aweze kuleta wale witnesses wengine ambao watamsaidia kuleta ripoti kamili kwamba hilo shamba akuleta document gushi zile ambao tuko nazo.
Lakini mkubwa, lakini kuna nilikuwa na suggestion. Huyu anaweza toroka huyu. Huyu juu tumeenda kwake sasa tukapata ameanza kuhamisha vitu.
Vitu wanama.
Ameanza kuhamisha huyo leo anaweza lalia Uganda huyu.
Okay.
Mimi nataka waniweke free, nitawapatia kila kitu.
Uganda mtamtoa wapi mkubwa?
Sasa hii shida sitaki wanifunge kila saa.
Okay. So kulingana na uchunguzi wetu hawezi toroka mkono wa polisi. Tumefunga kila mahali, ripoti zake ziko kwa ofisi yote ya serikali, ya mashamba, ya kila mahali, hata pale atapitia. Kwa hivyo unajua tukimfunga saa hii tutaweza kuzuia, tutazuia shamba la mama huyu kupatikana, kwa sababu hakuna mwingine ataenda kututolea zile document original. Basi hata hawezi, mkono wa polisi ni mrefu, atatoroka. Mimi nitandilo na hiyo case na ofisi ya DCI atatoroka. Na vile sasa huyu wewe kijana utakuwa ukifanya kila siku ya Jumamosi utakuwa ukiripoti kwenye ofisi ya DCI mpaka hiyo maneno tuweze kuchunguza, kwa sababu ni mimi kwa capacity yangu na ofisi ya DCI
Ni sawa.
Kwa hivyo Jumamosi mnafanya weekend.
nimesema uweze kuachiliwa. Weekend mimi ofisi tunafanya mpaka saa 7 hivi. Mpaka saa 7 hivi anaweza report. Tumefanya hivyo kwa sababu tuko na makesi mengi. Ndivyo tumefanya.
Ndio maana mkaweka Saturday.
Ndio sababu tukapeleka mpaka Saturday by afternoon. So atakuwa akiripoti ili tuone kwamba hajaepa mikono ya polisi.
Kwa hivyo mimi wanaweza nifungulia, si ndio?
Lakini kama ako na idea achukuliwe. Juu huyu ni jangili huyu.
Aindi vyote tuko navyo. Vyote tuko navyo.
Nyinyi mko nazo?
Kila kitu tuko navyo.
Amesema unaweza nifungulia, acha kushinda kunifunga.
Mfungulie.
Ngoja. Huyu atatoroka huyu mkubwa.
Amesema nifunguliwe.
Hata toroka.
Sita.
Uko sawa?
Acha afungulie tu.
Wacha afunguliwe, kila kitu niko nayo.
Juu mkubwa amesema sasa.
Dokumenti zake zote tuko nazo.
Unajua sasa mimi sasa wacha deal na huyu.
Dokumenti zake zote tuko nazo, msiwe na wasiwasi.
Wacha afunguliwe tu. Kama ako na miguu ya kukimbia wacha akimbie.
Najua watu walikuwa wanatoroka huyu.
Serikali iko na mkono mrefu ujue hivyo. Na macho inamulikanga mpaka inakupata
Nimesikia.
Na amekuwa mpole, ile kiburi alikuwa naye nimeona imeisha.
mahali huko. Saa hii unaona mdomo imeshonwa.
Mimi sina shida. Kila kitu tasuluhisha.
Sasa baada ya yeye kufunguliwa, si eti mtaenda na yeye, kwa sababu sijui kile ambacho kinaweza tokea mkiwa na yeye, kwa sababu kuna ile hasira. So kile kiko, mimi nitakuwa karibu na yeye na tutatembea pamoja na yeye nikimfanyia uchunguzi zaidi, kwa sababu siwezi muachilia muende na yeye, na hiyo chochote kile kinaweza tokea baada ya kuachwa mikononi mwangu ni mimi na ofisi ya DCI nitakuwa responsible.
Mtakuwa nyinyi wawili sasa.
Nimesema yeye nitakuwa kila wakati tunaonana na yeye.
Wewe na yeye tu peke yake.
Mimi na yeye. Unajua
Hamtaki mtu mwingine akuwe witness hapo, asikize yenye mnaongea, asikize ile progress yenye mko nayo vile anasema.
Kwa kwetu upande wetu.
Eh?
Sasa wewe inapaswa
Katika hiyo mambo ya kuchunguza, eh? Si unafaa kukuwa na mtu mwingine hapo.
Sasa huyu mwachie kazi yake. Sema atafanya kazi yake. Na hii ni serikali.
Hiyo ni kazi ya kiofisi.
Wewe hufai kuongea, nyamaza. Eh?
Tulia, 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 tulia.
Huyu anafaa apigwe kwanza.
Tulia. Mama Rose, naona uko na hasira.
Hasira niko nayo.
Shamba lako litapatikana.
Eh?
Kwa sababu nimeona kuna mwangaza umeanza kukuja. Ni vile na sheria ya Kenya huwezi funga mtu hivi. Tena tukimfunga, kuna process.
Iko na process.
Tukimfunga akiwa hajaleta zile document original, hata wewe shamba litapotea.
Sasa unaona hiyo kitu itatake time gani hiyo?
Basi kuna process.
Itachukua muda gani sasa? Ndio hizo vitu zangu at least nipate.
Asante. Basi kuna process yetu ya kufuatilia. Na ndio sababu nimesema aachiliwe ili sasa nitapeana baada ya saa hii nitaweza kupeana ni lini ambapo tunaweza kutana tena.
Unaona sasa ile siku mnakutana, ninafaa kukua hapo. Ama kuna huyu mwenye ananisaidia akuwe hapo at least.
Aleko.
Aleko akuwe hapo at least.
Nimejitolea hata siku hizi siendi hustle.
Okay.
Nakang'ana tuna hii kesi.
Ifai mkutane nyinyi wawili. Sasa nyinyi wawili unajua yeye anaweza kuambia, anaweza kudanganya vile amenipeleka hivi.
Iko hivyo basi siku mnapatana mnatuita. Akudanganya pia kuingiza box.
Basi kulingana na
Huyu mkora huyu.
Hapo inafaa kukuwa na mtu wa kunitetea.
Huyu.
Mimi sasa nimekuwa mtiifu.
asante.
Unajua
Huyu mtiifu juu anakuona.
Ni mtiifu sababu ananiona.
Si unaona tuliongea naye yeye siku nyingine.
Wacha nikwambie, mbona siwezi kupiga tu kona moja tu hivi. Unasikiliza vita ataanza kuongea hapa, hata mwenyewe utashtuka.
Kwanza
Okay.
Huyu mkora huyu.
ametusumbua tangu asubuhi vibaya sana.
Mbona vile kamenyenyekea ona mpaka ameweka mikono pamoja.
wananionea.
Umeona?
Eh?
Umeona?
Wananionea.
Okay.
Sasa venye nakaa mimi naweza kama mtu mkora.
So hata nyinyi ninawaomba kulingana na katiba yetu ya Kenya, mtu hawezi itwa mkora until he is proven guilty.
Ako already proven.
Of course.
Juu pesa zangu kama ana. Sasa huyo ni mtu unamuita nani?
Mbona unakaa uko na upande wake hata kama ni afande?
Kwa nini unakaa ni kama uko na kipendeleo?
Alafu unaona si umadam alikuwa anatuma na Western Union. Dini zote hizo, transaction zote hizo, receipts ziko.
Ziko kwa bank.
Ziko.
Tunaweza provide zote.
Sasa wewe ukipea mtu vitu zako atumie, amisuse, amalize, wewe huyo mtu utamuita nani?
Unajua mama, sisi kama serikali, hiyo ni maneno ya mapenzi. Sisi hatuwezi jua, inaweza kuwa unajua mpaka apatikane kweli hizi pesa zilikuwepo, transaction ya Safaricom, kusema iwezi prove kwamba ulimtumia. So lazima uchunguzi uwe sawa sawa.
Ako sawa, ako sawa.
Lazima uchunguzi uwe sawa sawa. Na sasa kwa sababu nimesema awa anaripoti kwenye ofisi ya DCI kila baada ya week. Basi nilikuwa nasema aje Saturday, Friday. Friday sasa wewe na wale ambao mnahusika tukutane kwenye ofisi ya DCI pale Kiambu.
Na yeye asikue.
Hata yeye akue.
Kwa ndio mshukiwa.
Kwa sababu saa hiyo sasa na kuomba tuweze kushirikiana kwa mambo haya, akuje na zile dokumenti zake.
Usipigiwe simu kwa mteja.
Siwezi kuwa mteja.
Ukuje na zile dokumenti zako.
Eh?
Siwezi kuwa mteja. Sasa kama serikali imeingilia mimi sina shida na hiyo.
Usipigiwe simu kwa mteja.
So hebu nimalize.
Unajua serikali ikishindwa sasa tutajua vile itakuwa. Si mnanielewa mimi?
Serikali haiwezi shindwa.
Serikali iweze shindwa, serikali iko na mkono mrefu.
Nikishindwa niko hapa.
Na nyinyi wacha niwaambie, wacheni kushurutisha maisha ya mtu huyu mkimuita mkora until proven guilty.
Hata mimi naweza wafunga.
Kwangu ni mkora.
Eh?
Kwako hiyo ni maneno ya familia.
Hata mimi nikipata ni wakora naweza wafunga.
Sasa wewe unaweza funga mtu wewe na nimekuachilia wewe.
Sasa kama umeniachilia nimeshukuru.
Mkubwa.
Acha mimi niende kama umeniachilia.
Mkubwa.
Huyo mtu afungwe
Si
Arudishe yeye, funga yeye.
yeye.
mimi niko free naweza tembea sasa.
Ulikutembea uende wapi?
Mkubwa nilikwambia ukisema mtu dakika moja hapa ataanza kuongea uje. Si nimekwambia tu saizi. Umeona vita ameanza kuongea mkubwa?
Nimesema hajasikia venye nimesema.
Ni kama ameona uko pande yake ndio maana ameanza
Nimesema kama hii itakuwa mkora nitafunga.
Mm.
Unaona sasa umeanza kumtetea
Nimesema hivyo.
Mkubwa, so unaona anaanza kuitwa mkora.
Alex.
So umeona mwenyewe ametwita.
So fanya hivi,
Amesema nisifungue na nakimbilia kunifunga. Si amesema usinifunge.
mwachilie, mwachilie,
Mimi ingekuwa uwezo wangu huyu mtu angeachiliwa leo.
Amesema uniachilie.
mwachilie.
Angelala ndani huko amfungiwe ndio uendelee uchunguzi.
Nimesema niachiliwe.
Ako mikononi mwangu, anaweza tembea, anaweza enda.
Sisikii vizuri.
So vile mimi nawaomba,
Yaani hivyo unaacha mali yangu iende hivi.
mimi vile nawaomba, mkono wa serikali ni mrefu mama.
Twende tu.
Mama Rose, mkono wa serikali ni mrefu. Tukutaneni Friday saa 7 DCI Kiambu, ofisi yetu.
Twende.
Sasa hapo sina la kusema.
Hata mimi unajua huyu mtu kama amepewa pesa.
Sasa nilikuwa nafikiria huyu atamshika ampeleke huko amfungie. Eh? Akimfungia unajua angeendelea kumchunguza.
Unaona sasa, unaona mali anaenda huyu.
Eh? Ona sasa, ona.
Sasa hawa watu si wanataka tu nikufe tu stress.
Watu afanye hivi watu unaona huyu mtu acha tuone sisi tutumie njia yetu, si ndio? DC akishindwa sisi tutajua njia yetu.
Sasa hata watu mnaona tu nimejaribu, nimelete polisi.
Hiyo njia yenye ulikuwa unataka kuna leko.
Sasa hata akikula nyasi surely. Hapo naomba tu Mungu anisamee. Sasa hapo nitatumia hiyo plan B. Juu ninaona polisi ni kama hata nisaidia. Ama unaona aje?
We, acha tu wafuatilia tuone next mtaona kenye tutafanya tu, si ndio? Acha tu tusiwaambie saa hii.
Tusiwaambie.
Sawa, make sure umesubscribe. Next yenye tutawaletea mtaona. Thank you so much. Subscribe kabisa. DC ameshindwa kazi, unaona? Ama tuambie huyu DC yako sawa, sheria yake iko sawa?
Wanamuona aje?
Ama iko sawa? Ama wanamuona aje?
Tuambie tu vile wanaona, kuna matumaini.
Ama wewe unaona aje iko sawa?
Ako sawa bana, mpe muda.
Tumpe muda tu.
Tumpe muda.
Simwara sana, si ndio? Ni hasira, unajua Madam Rose yako na hasira.
Okay.
Hasira hasara pia.
Niko na hasira, vitu zangu mingi, mambo yangu imesimama haki. Mambo zangu hakuna kitu nimefanya tangu nikuje huku. Nikutafutana tu na huyu mtu usiku na mchana, kutafutana tu na yeye na ukora zake, ananipeleka hivi ananipeleka hivi, mpaka nimesikia kuchoka kabisa.
Lakini tumpe tu muda, tumpe tu muda. Ako tu sawa, lakini ako tu sawa.
Muda gani sasa? Sawa basi, wacha tuone vile kutaenda.
Ama Aleko njoo. Aleko amekasirika na yeye.
Aleko, unaona sasa,
Nilidhani mtu atalanda. Huyu kijana amenibo. Kijana ana madhara. Unaona anaanza kuongea tu ujinga na DC yake hapo. Kijana ako na kiburi. Ni kama hata hiyo pesa ameweka tu mahali. Anataka tupeleke hivi hivi, kisha maliza.
Kwa kule na DCI.
Hata kibanda tu ametuchora hiyo kibanda hiyo.
Tuende kwa kibanda, turudi kwa kibanda kwanza.
nakwambia nayo pesa kama hatarudisha atakichua. Nyasi atakula, atageuka akuwe mbuzi. Atakula nyasi, apenda asipende.
Nyasi.
Yangu itaenda hivyo. Siwezi choka mtu ajifurahishe na pesa zangu. Atageuka aanze kukula nyasi.
Takuwa mbuzi. Kuna watu wamesema wawekee miguu ya punda.
Nakwambia hiyo ndio atamuwekea. Atageuka akuwe hivyo tu. Nimempea siku 2 adili na huyu kwanza. Nikiona huyu anipeleke vizuri, hapo na mtu asinikosoe nikifanya chenye nitafanya.
Cheki, mimi niko na beshte yangu Kitui.
Sawa, wacha tumpe time.
Hiyo siwezi ongelea hapa. Kuna beshte yangu Kitui, wewe utaona chenye itatendekea.
Kikuyu?
Kitui.
Kitui, oh.
Kitui.
Sawa, sawa, sawa.
Kuko Kamba huko.
Tumemaliza hapo. Subscribe kabisa. Part 2 kama umewatch hii ni part 2, kuna part 1 hapo nyuma. Menifika tu kwako, hataki nikoe. Bado sijampenda, nataka nimuoe.
Wacha pupa silver dema na kupenda weni vila nashinda kuku daily kameganda. Wengi mtani wanapenda kumuhanda weta na wakatajo yeni pete we chanda maniga. Wacha kumudhulumu huyu atakufanya biga. Akona kila kitu sura pia di mahaga. Apendi pesa zako yesi kama gold digger. Ali kutoa biga na ka kufanya wina ukao wa Johncena mbono sasa unamukana badan. Sio fair manze.
Wacha zako bro.
Sio fair manze.
Wacha zako.
Mapenzi yanachanganya,